Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, like, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Behind the camera yupo Mopao, lakini mbele ya screen ya kamera zetu yupo Follow Bugatti, Kapul Matete, Sam the Miles, yupo mshikaji wangu hapa ambaye ni wa nguvu sana, lakini pia yupo Young Fizz. Mimi naitwa Gachens Kivuruge bana. Habari yako ndugu yangu?
Ah, utawala mimi sio wa nguvu, mimi ni Sam TZ.
Sam TZ, msanii kutoka True Music au Bana Ponga Family?
Yeah. Yeah, hujakosea mzee.
True Music au Bana Ponga Family?
Bana Ponga Family.
Bana Ponga Family. Nafikiri kwa leo tuna shughuli ambayo imetuleta hapa ndugu yangu, ambayo kidogo ni ya kibabe. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa mazingira.
Utawala.
Kati tunaizungumziaje kwanza kwa machache?
Kwa kadi. Hapa kwenyewe ni unyama, ila mchawi tu kwanza ni hela.
Hela.
Ikisha toka afu tukutane kule itakuwa kibembe. Si unajua tena namulo mbeni zole namulo. Sikio mwanangu usikose kuja na bebe pale. Yeah.
Cha kuelekeza kwanza watu ambao wanatutazama kama surprise ni kipi kutoka kwako?
Kwa pale ambapo tutaenda kwenye party yenyewe hiyo, nitakuwa nipo na bebe mkali siku hiyo, afu isitoshe nitaachia bonge la singeli langu. Yeah.
Party yenyewe inaenda kwa tarehe 20 na ngapi? Kama umesikia angalau basi muulize.
Sijaisoma. Hapo kale sijaisoma. Dada mwenyewe yupo hapa, watoto andikia mate.
Tarehe 25.
Tarehe 25. Unajipangaje labda kama msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii, kama mtu ambaye atahudhuria sherehe yenyewe?
Yaani kwa kila muda wote, kwa sababu mimi ni msanii, si ndio? Ah, kwa kila muda wote nakuwa nipo.
Mimi nakata kauli. Fikiria kitu kwanza, tarehe 25, leo tarehe 11. Kutoka hapa mpaka tarehe 25 hivi mtu kabisa kama msanii anaweza kashindaje kujipanga?
Yaani hata ingekuwa leo leo msanii mwenyewe utakuwa umeshajipanga.
Za mwezi wa 5. Za mwezi wa 5. Aone kama ni kwa wenyewe tu, yani ambao anajisikia kwa kwenye tukio ambapo mimi nipo, aje tu.
Yaani hapo nitakuwa nimeshajipanga vya kutosha.
Aje tu. Kidogo kwa upande wa
Aliko yenyewe hii hapa ukiona ni dala. Kwa hiyo fikiria Monaco party.
dala
Na sio dala tu, $5.
Bro, nipo pale blaza.
$5.
Nipo pale.
Wewe unaenda pale kama kapo au unaenda kama msanii ambaye anajitegemea?
Naenda kwanza kama msanii ambaye nipo kwenye lebo pamoja na lebo yangu nzima. Kwa hiyo nafikiri mtapata ladha tofauti tofauti ambazo za kutoka kwa kwangu binafsi, kwa kutoka kwa Bugatti binafsi pamoja na ngoma za kundi.
Nimesikia unamuuliza dada hapa kwamba kidogo kwa nini hawajaweka watu kama wawili wawili hivi au kama timu, unajuta labda kutokumuingiza?
Ushaelewa. Hamna, sijajuta, ila kisa sisi tunakuwa tunategemeana. Sisi ni lebo ambao tupo kwa pamoja mpaka sasa hivi mmetukata tunatembea kwa pamoja. Lazima tuwe na kitu cha pamoja, ingawaje kunaweza kuwa na kadi nyingine ya pembeni. Yeah.
Yes, natamani Follow uzungumze kidogo kwa machache kwa kuelekeza watu wako ambao pengine wanatutazama. Shughuli ya tarehe 25 labda unaichukuliaje kwanza au unaipokeaje?
Mimi kwanza shughuli yenyewe ni kali. Sema mara nyingi huwa nakuja naletea taarifa kama hizi, kuna muda nawaangusha watu wangu. Kwa hiyo nawaangusha kufuatana na mazingira. Lakini mazingira naona kama sio mabovu kivo, maandalizi hapo fresh. Kwa kuchap tu zaidi waanze kufuatilia kadi ili mambo yakuwe makubwa. Kadi ni kali, yani sipo kidaladala sana.
Kwa maana kama akina Beka Nice wamesimamia kitu ni kikubwa.
Kwa wakifuatilia tu kadi watakuwa wametisha. Afu mbele ya kuchukua kadi wanaisoma vizuri, inamaanisha nini? Watajua kweli party lina serious ndani yake.
Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikaa kama kimekuvutia hivi kwenye shughuli yenyewe?
Yaani kwanza, yani cha kwanza kilichovutia tu ni kadi. Yani kwanza ina hela tofauti na ambao watu wamezoea hapo.
Ni kubwa, ni ndogo?
15. Yaani hela ambayo inatufaa sisi wasanii 15, 25 mpaka 50.
Ungependelea labda watu wa aina gani labda watokee kwenye sherehe yenyewe?
Ni mtu ambaye anajielewa. Ila ambao anaijua shughuli ile ya usiku ruka nayo akaribie.
Sawa bana, nafikiri kwa namna fulani tunaongelea kundi zima la Bana Ponga Family, Follow Bugatti, Young Fizz, lakini pia yupo mshikaji wangu Sam TZ. Yes, nafikiri kitu kama na hicho ni kitu fulani kabisa ambacho kinakuwa na utofauti wake. Tunaenda kama Follow msanii anatokea kwenye shughuli yenyewe labda kama mgeni ambaye anaweza akawa kama rasmi hivi wa kujiheshimu, au labda kama msanii ambaye ataperform pale.
Mimi hata mimi nikitokea bila kujiheshimu, huwaga tu najiheshimu. Kwa nikifika bila ugeni rasmi ule wa kujiheshimu, nafika tu kama msanii ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo mimi nitafika pale kama mtu ambaye anakwenda kuwakilisha party kwa upande mwingine. Kwa pale ni kwa upande wa bebe utanikuta na bebe wangu. Nachika.
Haina noma. Tuifute hiyo. Hiyo inafutika hiyo. Hiyo inafutika hiyo. Tumeshaifuta, naamini wakusikia. Sasa utakavyoenda pale kama msanii, naamini kwa hapa ambapo tunazungumza una support. Lakini pia ukiingia pale sasa, ndugu yangu, ukiingia pale kwa leo hapa tunazungumzia kadi tuna support, lakini kwenye kusupport pale ndugu yangu ukumbini, tuna support labda kisanii kwenye kuburudisha, au tuna support labda kwa kuonyesha kwamba Follow ametokea kwenye tukio.
Kwa kwanza mimi nikipewa nafasi ya kuburudisha nitaburudisha. Kwa kufuatana yani muandaaji wa party ndo atajua jinsi gani atakavyotupanga sisi.
Itakuwa ni uhakika, lazima
Kwa hiyo tukipewa nafasi ya kuburudisha.
Bro, lazima niburudishe. Kwa pati kama hizo ni lazima.
Na mimi masela wangu waniwekee.
Kwa pale mimi
Wale ambao wanapenda singeli waniwekee wale masela wangu naruka nao kwa maana beka hato nidondosha.
kwa pale tukifanya kuburudisha tu bro, lazima mtaona. Kwa
Sawa, naamini tupo na mrembo hapa. Hivi ni mara ngapi kwanza unakutana na mrembo kama na huyu? Huyu mdada ambaye yupo mbele yetu.
ukimuona anafanana kama ni mtoto wa Zanzibar. Kwa kama toka Zanzibar mimi sielewi sana uzuri huu sasa uko naga kambini, naongea ukweli.
Ehe.
Kama ni mzee.
Kipi ambacho unaweza ukawa nacho cha kumwambia Follow?
Ninachomwambia Follow akaribia kwenye sherehe yetu ya sherehe itakuwa kubwa ya kibabe kama mnavyoona kadi. Akaribie na tukiangalia kabisa Follow ni msanii mkubwa, anakosaje kwa mfano?
Tabasamu kwanza na.
Ni shida.
Umeniua.
Nilikwambia bro.
Umeniua ulivyotabasamu.
Watu wanatamani labda umpe unamuona huyu mdada?
Hivi Beka hajakutokea kweli wewe?
Sana bro, mpaka mimi
Hujampenda?
Na wasiwasi na Beka.
natamani nitoke na bebe, lakini ni hivyo tu.
Utatoka na bebe mwingine na bebe huyu yupo hapa.
Najua mpaka wewe Zanzibar utakuwa amekuja na mtu mwingine brother. Mtoto mkali huyo bro.
Atakuwa na masela wengi.
Sawa na Young Fisi, nafikiri ungesogea kwa hapa kidogo tukusikilize angalau kwa machache kidogo. Umekuwa ni mkimya mkimya. Tuzungumzie kwanza shughuli yenyewe. Kwa upande wa Young Fisi anaizungumziaje?
Cha kwanza bwana nywele zangu zinauma.
Mbona kama mnamgusa rasta sana?
Sijatuua mwanangu, nashika rasi hizo mwanangu.
Mimi nishapokea natoka depo nazo hizo. Unafikiri mchezo? Cha kwanza nawashukuru kwanza kwa kuja kutupatia aliko hizi.
Marekani kwangu.
Na cha kwanza ule ambaye hajapata hii aliko au haijamfikia itafute kwa namba nikizani iko hapa.
Hata mimi nianze nayo kaka.
Taja.
07 59 74 44 69.
Hakuna hata mwingine Kongole alisema kwa Kifaransa.
Cha pili nipo, nitakuwepo pale, nitaenda wakilisha, nitakuja na masela yangu sawa wanawake.
Kongole ni nani hapa aliongea kwa Kifaransa? Subiri kwanza anataja kwa Kifaransa.
Kwa Kifaransa kidogo ina 07 59 74 44 99 et 69.
Set. 74 44 69.
Kwa nini nimesema Kifaransa? Kwa sababu kuna waoni wetu ambao bado wametoka ma DRC. Si ndio?
Inabidi wasikie.
Bado ni wapya wapya wale ambao wanaitwa wananilii wa Bunagana.
Bunagana, yes.
Bunagana.
Unaona, waje tu vibe kwa pamoja.
Bunagana washazoea, washajua Kiswahili wale.
Si ndio mwanangu, kuna wengine ambao bado wametoka Magoma.
Kuna wapi sasa? Wapi sasa hivi tuna
Wao
Wale
M23 sasa hivi.
tunaruka nao, waje wamuone Beka pale.
M23.
Bila kusahau Sam.
M23
Okay.
Sawa Fisi.
Wasikose kuja. Wasikose kuja pale, kuna vitu vitamu vitamu, kuna ule ambaye hajawahi kula wali, hawa anakulaga wali kuanzia kubona ne.
Na
Ule ambaye kulaga wali mpaka kubona ne. Pale kuna wali, kuna chipsi, kuna kuku.
naishia huko huko. Hapa kuna kuku zaidi sana. Siku hizi na dogo, siku hizi mimi nitakataa wali. Pale chips, kuku za nini, dompo.
Kuna
Mwana mjomba, bana.
Samuel, msogea hapa kidogo tueleweshe kuhusiana na masuala mengine maana kwa hapa washikaji wanaweza wakawa wanazungumza, lakini mwandaaji ni wewe ambaye unaweza
Mimi sherehe gani kwa kufuatana na mtu anaiandaa hapa.
Labda tunaweza tukaipaka mafuta sana
ukaizungumzia kidogo kwa machache.
Hii sherehe ni sherehe kubwa kama mlivyosema, ya.
hapo.
Ni sherehe kubwa na ni sherehe ambayo itakuwa ni tofauti.
Sana mjomba, mimi naamini.
Tunaona hapa
watu watokana pale wani.
itakuwa utofauti, tunajua sherehe za kambini watu wanazoea akitoa 15,000 mtu
Ndio.
Anakula vya chini ya 5,000 au?
yani wengi unakuta mtu anatoa zake 15,000 wanakuja kumlisha vitu vya 10,000 inakuwa haipendezi. Sasa mimi watu watakula zaidi ya 15 au kawaida.
15 chakula au hela.
Yaani kama vile wamepewa ofa, yaani ni ofa tuseme.
Kuku na vyakula na vya kunywa ya ni ofa.
Hii sherehe ni kama ofa fulani. Yaani una enjoy
Unaona
Hapo
kuona
kitu kama hicho.
utakuwa ni utawala.
wasanii, una enjoy kula zaidi ya una enjoy zaidi.
Kitu kama hicho kwa watu wafuatie aliko ya wafuatie aliko.
Ina maana sherehe ilitakiwa ya bure, lakini kwa kuisaminisha ndo mkaweka 10,000.
Ndio kwa maana nakwambia watu watakula na watabaki wana historia na kunywa.
Na
Wanakula vitu gani?
Ni kuku tu mle ndani. Hakuna vile vya sijui nini vitu vingi vingi ubwabwa nini no.
ubwabwa ule wa kusherehe, yani mtu angifika amejifungua,
Ni kuku ambaye
Wali, maharage.
amejifungua wali inakuwa no.
amekaangwa. Kuku kaangwa.
Sawa, tumalizie kidogo kwa machache. Kipi ambacho labda tunaweza tukawa nacho cha kuzungumza? Tumpe nani azungumzie cha mwisho?
Mimi nizungumze.
Yaani wewe ndo machache au?
Mimi napenda kuzungumza. Mimi naongea machache.
Machache ndo nani?
Bana, single ni shilingi 15,000. VIP 25. Cup 50,000.
50.
Sasa fikirieni hicho kitu. Yaani mkiona kama bei ipo hapa, mjue sio zile sherehe za kawaida no.
Cha kumalizia, akitaka kupata kadi kwa urahisi atafute mtoto ule wa Bwana Ponga ataipata.
Kama Sam
Young Fisi, Sam, Blaza Follow, kuna GR, kuna Janti, yani wote wa Bwana Ponga ule utamuona.
na dogo mwingine anaitwa J anaitwa J Pro.
Kuna Dogo Mondi yupo.
J Pro.
Yaani mtu wote ule wa Bwana Ponga utaipata.
Yupo mitaa hapa hapa tu.
Yes, watu ambao tumewaelekeza kwa hapa naamini kwa idadi kubwa wanakuwa ni wale watu ambao ni mashabiki zetu. Naamini pia mnakuwa na wale mabosi ambao mna connection nao, wale ambao wanatakaga kutokea kama wageni rasmi. Tuwaambie basi chochote wale watu wa Marekani angalau.
Oa, Rich Pro. Yani vishafika hivyo. Aucho.
Sawa.
Star Family, Maunyama.
Waambie kama wana watu wao huku wanawalipia kadi wanakuja kwa
Wanakuja kuwawakilisha.
Wapo sana. Pale tuko na
nafasi zao ya.
Tunataka wawepo.
Ele, tupo na Demsi, Rich Pro.
Kuna DMC OG, kuna Richi,
Ni wengi mwanangu.
Yaani wengi sana bro.
Tukiwataja hapa mpaka
kuna Rene Tuza, tuna T.
Star Family Maunyama. Hao ni watu kiasi kwamba akipiga simu bro.
Inatakiwa mfanye kitu cha maana kwa ajili ya
Tukio cho.
Ya shughuli kwenye kuwawakilisha.
yani na imani.
Inakuwa bonge la tukio na ina amani itakuwa, lakini wauni wake wakija pale sasa inabidi kuweka uvungu uvungu kale, si unaelewa tena tumoshi.
Itakuwa kitu kikubwa. Anatakiwa pafike moshi.
Sawa, kwa kumalizia kuna kawimbo fulani nimesikia mmekaimba hapa, sijui ni wimbo, sijui kama ni katem fulani. Naomba angalau mnipigie nako tena ndugu.
Gani kaka?
Kale ambako ulianza nako nikasikia Young Fizz pia anapita nako.
Namulo mbeni sole namulo we
Ehe. Ningependa angalau nyinyi wote kwa sauti yenu angalau kwenye kumaliza.
sole namulo
Kuna kitu kutofuta na mulo bro, kuna kitu fulani umepita nako hapa nimekasikia, ya tunaishi nako hapo.
Nafikiri ndo wako kama au.
Kuna kitu fulani ulikaimba dogo.
Kaka.
Kuna kabisa kama kangoma gani hivi kuna kanda kanda ya tunaishi nako. Namulo mbeni sole namulo aka aka namulo mbeni sole namulo
Kila siku yani party tu party.
nimeshapanda ingia kati.
Tarehe 25 ni party.
Ni hatari. Hapo bila kusahau singeli. Unajua singeli yenyewe ipoje? Ati atamani keksi wangu kamfanania Baba Kaila. We anapomuona sola yake manya aina.
Yes bana, hii hapa.
Sikia.
Oya.
Atamani keksi wangu kwa ufupi kanyagomeni.
Ka nani?
Tunaruka pale mwanangu.
Kwa ufupi ka nani? Subiri kwanza.
Kanyagomeni wewe mjui mwanangu. Wewe hapo mwanangu tunaruka na wauni wangu tunaruka. Angalia mwanangu pesa ipo chap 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 chap.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV. Nafikiri unasikia kitu ambacho wamekizungumza Sam Follow, Young Fizz na wengine kwa ujumla. So mimi sina mengi ya kuzungumza, endelea kutufuatilia Ga Power TV. Behind the camera yupo Mopao. Bye bye.